نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم 26 من شهر ramadhan المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعل أعمالنا كلها صالحة، إن ربي ولي ذلك ومولاه. أخي المبارك وأختي المباركة، ما زلنا وإياكم مع حديث أبي ذر رضي الله عنه كما عند مسلم، قال عليه الصلاة والسلام للصحابة: وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر، أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 26 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye sehemu ya pili. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wale waliotakabaliwa matendo yao, hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, tukiwa tunaendelea na hadithi ya Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyokuja kwa al-Imamu Muslim, asumulia Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuambia masahaba, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hadi mtu anapokwenda kukutana na bibi yake kwa tendo la ndoa, kwenye hali hile, pamoja na kuwa yeye ndiye anayeustarehesha mwili wake, ila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandikiwa ajri ya sadaqa. Allahu akbar! Bila shaka hapo ulipo umeshangaa wewe, lakini si wa kwanza kushangaa wewe, bali masahaba walipoelezewa maneno haya yaliwashangaza, yakawapelekeshea wao waulize suala, na suala lenyewe kama namna lilivyohifadhiwa na kama namna lilivyodhibitiwa katika hadithi hii. Qalu, wakasema kwa mshangao kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahwatahu, hivi kuna uwezekano mmoja wetu ajiliwe na matamanio ya nafsi yake, amtamani mke wake, kisha aende akatekeleze mahitaji yake kwa bibi yake, wayakunu lahu ajr, na baada ya hapo apate malipo kwa Mwenyezi Mungu? Bila shaka ilivyo, linapokuja suali siku zote huwa linahitajia jawabu, lakini sehemu nyingine huwa jawabu la suali ni suali. Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam suala hili, hapo kwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizr, munaonaje lau matamanio yake hayo ya nafsi aende akayamalizie kwa njia ya haramu, je, atapata madhambi? Masahaba wakamwambia, bila shaka ya Rasulullah, amekwenda kufanya zina, atapata madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fakadhalika, hivyo hivyo, idha wada'aha fil halal, atakapokupeleka katika sehemu yake ya halali iliyo mzuri, basi kana lahu ajrun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia ajr ya sadaqa. Allahu akbar! Ma ajmala dinana, dini yetu ni mzuri iliyoje wallahi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe ili hali tukiwa ni Waislamu, na atukutanishe naye ili hali tukiwa ni Waislamu, bali tukiwa ni waumini ambao imani zao zinatambulikaniwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.